Karibu tena. Matokeo ya watahiniwa 840 wa KCSE ya mwaka 2024 yamefutiliwa mbali na Baraza la Mtihani nchini baada ya kuhusika katika udanganyifu. Aidha, matokeo mengine ya wanafunzi 2899 wanaoshukiwa kuwa walihusika katika ukiukaji wa taratibu za mtihani yamezuiliwa huku uchunguzi zaidi ukifanywa.
Huku maelfu ya watahiniwa wa mtihani wa KCSE mwaka 2024 wakiendelea kusherehekea kutangazwa kwa matokeo yao ya mtihani na wakipanga hatua zinazofuata za safari zao za masomo na mwelekeo wa taaluma zao, zaidi ya watahiniwa 3700 hawana chochote cha kuonyesha kwa miaka 4 yao ya shule ya sekondari baada ya baraza la mitihani kubatilisha matokeo yao kutokana na udanganyifu wa mtihani.
There were 840 candidates who were involved in examination irregularities in 2024, and their examination results have been cancelled. It is unfortunate that a few contracted professionals and teachers are still insistent on ruining the future of our learners by subjecting them to examination malpractices.
Waziri wa Elimu Julius Migos amewalaumu walimu kwa kukosa kuwajibika kuzuia visa vya udanganyifu, hali inayosababisha kuongezeka kwa visa hivyo. Waziri Migos ameongeza anajutia kuwa walimu 91 wamedaiwa kusaidia watahiniwa kudanganya katika mtihani wa KCSE mwaka jana. Kwa sasa matokeo ya watahiniwa 2899 yamezuiliwa kwa madai ya udanganyifu huku uchunguzi ukiendelea.
To this end, the results of 2,829 candidates suspected to have involved in the examination irregularities have been withheld pending completion of investigations that should be completed within a period of 30 days from the official release of examination results, which is today.
Idadi ya kesi za udanganyifu wa mtihani zilizorekodiwa mwaka 2024 zilipungua ikilinganishwa na mwaka 2023 ambapo zaidi ya watahiniwa 4,000 walipatikana wakihusika na visa vya udanganyifu. Wizara ya Elimu imeelezea kuwa kupungua kwa udanganyifu wa mitihani ni kutokana na mbinu bunifu kama vile kubinafsisha maswali ya mtihani na kutoruhusu simu za rununu katika vituo vya mtihani. Mary Moki, Runinga ya Citizen.